Karibuni katika mikutano hii mizuri, katika neno hili kubwa. Mungu kwanza, jiandae. Anafanya nini? Anakuja. Miongoni mwa namna ambavyo Mungu ameandaa watu na jinsi ambavyo amekuwa wa kwanza kwao, watu wenye sifa katika historia ya Biblia wametajwa, lakini hutaweza kuruka Ibrahimu, hutaweza kumruka kamwe. Huyu ni mojawapo ya watu ambao wametajwa kuwa wakuu. Huyu ni anatambulika kama jitu katika imani, giant in faith, Ibrahimu. Lakini namna gani amekuwa hivyo? Kuna kitu Mungu alifanya kwake. Tutapitia uwezo wa Mungu na rehema zake kwa maisha ya Ibrahimu katika kumwandaa mpaka akapata nafasi ya kwanza kwake. Akafanya hivyo kwa mwanawe Isaka, akafanya hivyo kwa mjukuu wake Yakobo. Hawa wanaitwa wazee wa imani, wazee wa imani. Mwanzo sura ya kwanza mpaka 11 ni historia kabla ya wazee wa imani. Waingereza wanaita primeval history. Primeval history ni historia ambayo kwa hakika haitokei na mtu moja kwa moja mbingu zikushughulika naye, lakini inakupatia angalau msingi wa kuangalia yeye ni muumbaji, yeye ni mwenye rehema, jinsi alivyotuumba, alivyotuweka maisha yetu mpaka hapa tulipo, tumefikaje hapa, na mpango wake wa kuturudisha tena huko tulikotoka, nini kilitutoa na nini kitaturudisha. Na kisha inazungumza mpaka angalau wanadamu waweze kuona kinachochukiwa na Bwana, sio sisi, lakini ni dhambi. Unaweza ukakutana tukio la gharika, lakini katika yote hayo huyu unamwona ni mkuu na unamwona ni mwenye rehema. Mgawanyiko wa Biblia unaiweka historia yuko pembeni, halafu inaanza na historia ya wazee wa imani kuanzia Mwanzo sura ya 12, wazee wa imani. Kwa hakika Biblia hapa inachora mstari, inaanza na namna ambako Mungu sasa amekusudia kukamilisha kile ambacho yuwaja kukichukua, lakini anataka tueleze vile anavyotufanya tumpatie nafasi ya kwanza. Siku zote anaanza na maelekezo, halafu anatoa ahadi, kisha anatoa baraka. Maelekezo, ahadi, baraka. Haya mambo tutayaona katika Biblia yote. Kwa hakika Mungu anaanza na instructions, maelekezo, toka wewe ama usiende. Halafu anaeleza, anatoa ahadi, nitafanya hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, halafu utakuwa baraka. Siku zote ni hayo mambo matatu, na ni katika hayo matatu ndipo anakuwa wa kwanza. Na utakuja kuona hili la pili, hili la ahadi, lina mambo mawili ndani yake, lina imani na lina utii. Na ahadi lina imani na lina utii. Na kwa sababu hiyo Mungu atatupitisha kwa maisha ya hawa wazee wa imani alivyowaandaa mpaka akawa wa kwanza kwao. Kile kilichowafanya wawe wa kwanza, Mungu akawa wa kwanza kwao ni kipi? Hicho ndicho Mungu anatamani tuweze kukiona, ili isije ikawa ni itikio tu, ni kibwagizo, ni korasi kwamba Mungu kwanza yuaja, tujiandae yuaja, ikabaki kama kauli mbiu. Mungu anamaanisha na anakusudio hilo, awe wa kwanza, kwa sababu anataka tuandae yuaja tena upesi. Ibrahimu Cha Mwanzo, robo ya sura za kitabu cha Mwanzo zinatembea na habari za Ibrahimu. Robo ya sura za kitabu cha Mwanzo. Kana kwamba sio hivyo tu, kuna aya nje ya kitabu cha Mwanzo zipatazo ama zinazovuka 40 zikisema habari za Ibrahimu. Kana kwamba haitoshi, nilikuwa nikisoma kitabu cha Qurani kina aya 188 zinazozungumzia habari za Ibrahimu. Hiyo yote tu ikusaidie uone ya kwamba Ibrahimu sio tu kwamba ni wa kawaida, hapana. Yeye ni giant katika imani na ameelezwa katika nyanja hizo zote, tuweze kuona milima na mabonde. Waimbaji wameimba milima na mabonde, lakini ukianguka fanya nini? Fanya nini? Unaweza ukaona ratiba na ramani iliyotembea kwa maisha ya Ibrahimu mpaka aje afikie awe rafiki wa Mungu anayejulikana kama baba wa imani. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, na somo letu lina kichwa kinachosema wito wa kutoka. Wito wa kufanya nini? Wito wa kufanya nini? Mkutano, wito wa kufanya nini? Wa kutoka. Wito wa kutoka umerekodiwa wazi katika Mwanzo 12. Mafungu ambayo tumesoma, Biblia inasema alimtokea akiwa wapi? Wasomaji shikeni microphone, naona ziko wireless nyingi hapo. Sisi tunasoma wote, kama hizo microphone zinaimba zitasoma pia. Biblia inasema Mungu alimuita Ibrahimu atoke akiwa wapi? Akiwa wapi wapendwa? Aha. Huu ni wito wake wa pili. Mungu hajamuita kutoka porini. Mesopotamia ilikuwa na sifa zake. Uru miongoni mwa majiji wakati ule, Uru ilikuwa ni jiji imara, mfumo wa elimu, mfumo wa kibenki, mfumo wa biashara. Mesopotamia, mambo ya utaalamu, mahesabu, Mesopotamia. Katika formula mbalimbali za maisha, Uru ya Kalidayo. Ibrahimu hajatoka porini, alitoka katika jiji. Kwa hiyo Mungu anasema toka katika nchi yako. Hatoki porini, anatoka jijini Mesopotamia. Na hivyo Mungu alikuwa anamwita toka kwenye nchi yako, toka katika jamaa zako, toka katika nyumba ya baba yako. Wito wa kutoka ulikuwa maalum, very specific, from your land, from your country. Toka kwenye nchi. Sio hivyo tu, toka kwa jamaa. Sio hivyo tu, toka kwa nyumba ya baba yako. Acha Tera, mwache Nahori, mwache Lutu, mwache yeyote. Usitoke na jamaa, toka wewe mwenyewe, toka hapo, usitoke na nyumba ya baba yako. Na kwa nini anasema atoke? Jambo moja kubwa sana, alikuwa anamtenga na usalama aliyoufahamu. Unamuona Tera ndiye mwenye komandi, ndiye anayetoa maelekezo. Unasikia Tera akamchukua Ibrahimu, akamchukua Nahori, akamchukua sijui na nani, wakatoka. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu alipokuja kwa Ibrahimu, yeye akatoa ujumbe kwa baba, akamweleza na kaka, akaeleza na kina dada, akaeleza na hao, na akaamua kutoka nao. Inavyoonekana ni kama aliwashawishi, twende, Mungu ameniambia tutoke. Na maelekezo ya Mungu yalikuwa bayana, asitoke na jamaa, asitoke katika nyumba ya baba yake, aondoke yeye. Lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu moja, security. Ninaenda nchi ambayo hakuna watu, usalama wangu ni nini? Nchi ambayo hawanijui mimi, itakuwaje usalama wangu? Kwa hiyo akatoka na watu. Mungu akaona Akajua huyu ni mtoto mchanga wa kiroho, nitaendelea kumtrain mpaka ataelewa maana yake ni nini. Hivyo akatoka mpaka Harani bila sababu, hatuambiwi ilikuwaje wakaweka kituo Harani, hatujui. Lakini tunaambiwa ya kwamba hakuanza safari, ni kana kwamba hakuwa na habari ya kuendelea, isipokuwa Tera alipokufa. Safari yake hii haikuanza kwa kuwa amesema baba tusonge mbele, ila baada ya kifo. Na hata hivyo baada ya kifo hakuanza yeye mwenyewe safari. Biblia inasema alipokufa Tera, Mungu akarudi tena mara ya pili, toka katika nchi yako, toka katika jamaa yako, toka katika nyumba ya baba yako. Bado hakukubali atoke kama alivyoambiwa, akatoka na kina Lutu, akatoka. Yaani unajua Biblia inaendelea kueleza udhaifu wa Abraham tangia mwanzo, tangu mwanzo. Na kilichomhangaisha Ibrahimu ndicho kinachonisumbua na mimi. Kwa nini Mungu alitaka atoke huko? Yoshua 24, Yoshua 24 mstari wa pili na mstari wa tatu. Soma pamoja nami. Yoshua 24 mstari wa pili na mstari wa tatu. Kwa nini alitaka atoke katika nyumba ya baba yake, nchi ya kwao, jamaa ya kwao? Ziko sababu.
Neno la Bwana linasema, Yoshua 24 fungu la pili.
Linasema ndio,
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
naam, asema hivi, ndio, ng'ambo ya mto Frat, Tera, ndio,
Maana Tera baba yake Ibrahim, naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
aha, walikuwa waabudu mizimu hao. Kwa nini Mungu alisema watoke?
Na
Ibrahimu hajatoka kwa mashemasi, hajatoka kwenye familia ya wachungaji, hajatoka kwenye familia ya washiriki, hakubahatika hivyo. Alilelewa katika nyumba ya wapagani, jamaa ya wapagani, nchi ya wapagani. Huko ndiko Mungu anasema toka, kwa sababu Mungu hataki kufanya ukarabati, anataka kuanzisha taifa jipya, sio lililoboreshwa, jipya. Na hawezi kukua akiwa na nchi ya kwao. Kipindi kile walihesabu ni heshima kubwa mno nyumbani kwetu, nchi ya kwetu. Ilikuwa ni jambo kubwa sana na iligharimu. Na unajua, mnajua wakati wa uhuru miaka ule 1700, 1974, mnakumbuka watu waliwapeleka kwenye vijiji. Sio kwamba walikubali, watu walikubali wakakataa, wengine walipandishwa kwenye karandinga kwa viboko wakati wana arrange vijiji 74. Historia hiyo iko wazi namna hiyo. Kwa nini hawako tayari kutoka nchi ya kwao? Kwa sababu kuna sense of security, kuna hisia za usalama ukiwa nchi ya kwenu. Lakini kumbe huko huko tunakosema tutoke. Ndio maana Petro anasema, ile Petro sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 2:9, anasema ya kwamba sisi tuliitwa tutoke gizani. Huko tunakotokea ni gizani, tunaenda kwenye nuru yake ya ajabu. Toka katika nchi, toka katika jamaa, toka katika nyumba ya baba yako. Kuna kitu gani kilikuwa hapa? Jamii ilikuwa ibada ya mizimu. Kulikuwa na falsafa zinazokwenda kinyume na mapenzi ya Bwana, na Mungu alikuwa amtenge nazo. Kwa nini Ibrahimu alishindwa kutoka mkamilifu? Kweli aliacha ile nchi, lakini akatoka na sehemu ya jamaa, akatoka na nyumba, security. Na Biblia inasema alitoka akiwa na miaka mingapi? Miaka mingapi? 75. Hakutoka akiwa kijana mdogo, alikuwa ni mtu mzima. Alikuwa amewekeza kiuchumi, alikuwa amejiwekeza katika urafiki, ana mfungamano na watu, ni mtu ambaye alikuwa sio wa kawaida. Hapana, Ibrahimu hakuwa mvivu. Ibrahimu alikuwa tegemeo. Ibrahimu alikuwa mchapakazi, mfanyabiashara, mkulima hodari, mtu mwenye sifa, Uru ya Kaldayo. Na kwa sababu hiyo hakutoka kwa sababu hakuwa na kazi. Mungu anachomwambia, weka usalama wako pembeni, ninataka niwe usalama wako, na ili niwe usalama wako lazima mimi niwe wa kwanza kwako.
Katika yote hayo, mwandishi wa kitabu cha Ibrania sura ya 11 na ule mstari wa 8 anasema ingawa hakuwa ametekeleza asilimia zote, lakini unaweza ukaona kwa nini iligharimu Ibrahimu kutoka. Waebrania 11 mstari wa 8 inasemaje?
Inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, akatoka aende mahali pale atakapopata kuwa urithi.
Kwa imani alipoitwa aliitika. Akatoka aende pale atakapopata kuwa nini?
Kuwa urithi.
Maana Mungu alisema nitakuonyesha nchi. Toka katika nchi hii nitakuonyesha nchi, nitakurithisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kama hii ahadi ni kama inamwambia hivi, kuna nchi nzuri zaidi nataka nikuonyeshe, hapo ndipo nataka nikupeleke. Akaenda hata mahala ambako atapata kuwa urithi wake. Biblia inasema alitoa mguu katika nchi ya Uru wa Kaldayo kwa imani. Haleluya, mkutano. Kwa nini aliondoka? Biblia inasema aliondokaje? Aliondokaje? Akatoka asijue afanyako nini. Wewe mtu mzima kama una akili, wanakwambia utoke hapa Same, nitakupeleka kwenye nchi, na hauna maelekezo hiyo nchi ikoje, ina sifa zipi, ili angalau akushawishi. Kinachofanya Biblia inasema Ibrahimu aliondoka kwa imani ni hii tu ya kwamba hakujua anakwenda wapi, ila kilichofanya anyooshe goti atembee, Mungu amesema basi. Haleluya! Usiweke question mark, usiweke alama ya kuuliza mara ambako Mungu ameweka kituo pekee. Hiki ndicho kinachotajwa ilikuwa ni jeuri ya imani. Jeuri ya imani ni hivi: unatii hata kama hujui yatakayotokea, ila aliyesema ni Mungu. Haleluya! Baba wa imani alianza namna hiyo, lakini basi sio kwa ukamilifu. Imani inatii, imani inatii. Inatiije? Inatii alichosema Mungu pekee. Hata sina maelezo, sijui itakuwaje, sijui kitatokea nini, ila inaegemea neno la Mungu na neno la Mungu pekee. Ikiwa kutoka kwetu kunataka tupate maelezo, nikiwa mtii kwa Bwana atanifanyia hiki, ikiwa nataka nifanye hivi, ameniambia sitaungua. Hiyo haijawahi kuitwa imani. Ibrahimu anatoka kwa sababu tu Mungu amesema nitakuonyesha nchi, haijulikani ikoje, ila aliyesema huyo nitamwamini, nitamtegemea. Akatoka. Haleluya, haleluya, mkutano. Na Biblia inaeleza jambo la pekee ambalo unaliona hapa. Imani haishii tu kutii, kutoka. Biblia inasemaje? Mstari wa 9, mstari wa 10, 11. Soma msomaji.
Inasema, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Naam. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi
kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye kwa ahadi ile ile.
isiyo yake, na Isaka na Yakobo, ile ile, maana
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
wenye misingi na kujenga ni nani? Haleluya! Mungu hakumpa chochote katika nchi ya ahadi, nothing at all. Naomba msikize vizuri kwamba je, Mungu alimdanganya? Toka katika nchi yako nitakuonyesha nchi. Halafu amefika hapa Palestina, amefika hapa Kanaan, hakumpa hata mguu mmoja, hata nyayo, chochote hakupata. Alichoambulia tu ni pango la Makipela, mahala pa kuzikia. Na hiyo ni Mwanzo sura ya 23. Lakini maisha yake yote hana 70 kwa 70. Ila ameambiwa nitakupa nchi. Bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, Mungu anaposema toka nitakuonyesha nchi, akili zetu zinaenda kwenye mali, Kwa sababu nchi ndiyo mali. Biblia inasema hakupewa chochote, alikuwa ni msafiri, mgeni na mpitaji. Yaani nchi ile ya ahadi haikuwa nchi ya kukaa. Biblia inasema alikaa kwenye hema, tent dwellers. Yeye, Isaac na Jacob, yaani ni wakaaji wa hema. Unajua Mungu na pekee sana anamtoa kwenye jiji, nyumba ya kujenga kwa tofali, nyumba ya kisasa ya nchi hiyo Kaldayo. Nilikuwa nafuatilia kwamba maisha ya sasa hapo Iraki, nchi za ile ya kati zile, mafanikio ya ustaarabu wa nchi za maisha ya kati yanalingana na kipindi cha Ibrahimu, Uru wa Kaldayo. Yaani maana yake ni nini? Ibrahimu Mungu anambadilishia, anamtoa kwenye nyumba iliyo imara, anampeleka kwenye hema. Hakuna hata nyumba aliyojenga katika nchi ya ahadi. Nikawa najiuliza kwa nini wakati ile mataifa wana nyumba za kukaa, lakini Ibrahimu, Isaka, Yakobo hawakujenga hata banda, ilikuwa ni hema. Tafsiri yake ni nini? Ninyi ni wasafiri na wapitaji, ninyi sio wenyeji, ninyi ni wapitaji. Hii sio nchi niliyokuitakia, ninataka nikuonyeshe nchi. Rudi Waebrania 11 mstari wa 16. Waebrania 11 mstari wa 16.
Waebrania 11 fungu la 16, neno la Mungu linasema,
Biblia inasema nini? Linasema
lakini sasa wataitamani nchi iliyo bora,
waitamani nchi iliyo bora ya mbinguni.
yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Kwa hiyo kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa hiyo ile nchi unaita nchi ya ahadi, nchi ya Kanaan, Mungu alimwahidia, hakuwa na bajeti ya kumrithisha hapo, hakuna chochote, sio yeye, sio Isaka, sio Yakobo, wala sio hata wana wa Israeli. Wanawaambie hata wana wa Israeli hawakurithishwa nchi hiyo. Tutakuja kuona hapo baadaye. Haikuwa nchi ya kukaa, wakakiri ni wasafiri na ni wageni katika nchi hiyo. Na hili wasisahau, nyumba zao hazikujengwa za kudumu, ilikuwa ni mahema. Ana mifugo tele, wana dhahabu, wana almasi, wana ng'ombe, wana kondoo, wana watumishi, hawana nyumba ya kudumu. Kilichofanya wakae hemani bila kunung'unika, Biblia inasema ya kwamba aliiona ahadi akaishangilia, ingawa ilikuwa bado, akakiri yeye, akakiri Isaka, akakiri Yakobo, sisi ni wageni, sisi ni wasafiri. Hawakusafiri kwa manunguniko, waliona wakashangilia. Yaani safari zao kuishi kwenye hema hazikuwa za kusikitika, kwa sababu wana ajenda ya mji ambaye the master designer, mbunifu mkuu, the master builder ni Mungu mwenyewe. Haiwezi kuwa Kanani, haiwezi kuwa Kanani, mji ambao mjenzi na mbunifu wake ni Mungu. Haiwezi kuwa nchi ya Palestina. Kwa nini alimwambia toka nikuonyeshe nchi, lakini hakumrithisha chochote? Ukisoma ile Walawi sura ya 25 mstari wa 23, hebu soma. Hajawahi kuwapa hata Israeli wakiwa njiani. Anambia nawapeleka nchi ya ahadi, inaitwa nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi sio ya Ibrahimu, nchi ya ahadi sio ya Yakobo, nchi ya ahadi sio ya Isaka, nchi ya ahadi sio ya Israeli. Hiyo ni ahadi. Nini maana ya kuitwa nchi ya ahadi na hawarithi chochote ila makaburi ya kuzikia? Why? Ni wasafiri na wapitaji.
Neno la Mungu
Inasemaje Walawi 25 mstari wa 23?
inasema, nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
Biblia inasemaje? Hiyo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
kwani ni nchi yangu mimi,
ni nchi yake yeye.
maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
Ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Haleluya!
Amen.
Israeli hata walipovuka mto Yordani wakaingia nchi ya ahadi, Mungu anawaambia msisahau, hiyo sio nchi ya baba yako, ni yangu. Ninyi ni wageni wangu, ninyi ni wasafiri wangu. Let's travel, let's walk.
Hebu tusafiri, hebu tutembee. Kuna ajenda niko nayo, lakini nataka niifanyie kwenye nchi hii. Toka huko uliko, wasafiri na wapitaji wote wakafa, hawajapokea ahadi, ila waliiona wakashangilia. Maisha ya Wakristo. Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 3 mstari huu wa 9, wa 7 na wa 9, malizia mafungu hayo tunapopata mapumziko ya mchana. Wagalatia sura ya 3 sura mstari wa 7 na mstari ule wa 9.
Neno la Mungu linasema,
Paulo anaelezaje juu ya habari hizo?
fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Fahamuni basi ya kuwa walio wa imani hao ni watoto wa Ibrahimu.
Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
Basi ndio barikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hao wanaoitwa Wakristo hao ni watoto wa nani? Umesoma mstari wa 9.
Naam.
Ndio watoto wa nani hao? Ndipo nikaelewa kwa nini Yesu siku ile wakati anaomba alisema hawa si wa ulimwengu, hawa si wa ulimwengu, hawa ni si wa ulimwengu, ni wasafiri na wapitaji. Wakati anaomba ile Yohana 17 mstari wa 16, hawa wako ulimwenguni lakini si wa ulimwengu. Ukristo ni wasafiri, ni wageni, ni wapitaji. Tutakaa ulimwenguni lakini sio wa ulimwengu. Tutakaa na Wapare lakini sio Wapare. Tutakaa na Wakurya lakini sisi sio Wakurya. Tutakaa na Wasukuma lakini sisi sio Wasukuma. Tutakaa nao, hatutaongozwa na falsafa za Uru wa Kaldayo. Sisi ni wageni na wasafiri. Katika kuoa kwetu ni wageni na wasafiri. Ulaji wetu ni wageni na wasafiri. Maana yake ni hatari kuweka akili yetu kwenye jengo la orofa tukasahau sisi tunakaa hemani. Maana yake temporal life, tuko tu kwa kitambo, tupo tu kwa muda, hatuweki misingi tuishi kama ulimwengu. La, ni wageni na wasafiri wanaongojea ahadi. Hii ndiyo Kristo. Watu wa imani wanatii, wakiitwa wanaitika, wanakwenda, hawana maswali. Watu wa imani ni wasafiri. Maana yake ni nini? Hawana maisha ya wakazi wa dunia hii, wala hawatawaliwi na uelewa wa jamii wanaoishi nayo. Watatoka huko, wataishi nao, lakini wakijua ni wasafiri na wapitaji waliotazamia mji ambayo msingi wake ni Mungu. Lugha ya Kiyunani iko bayana, inasema hivi: msingi unaodumu, the foundation that endures. Huo ndio msingi waliotazamia. Walikuwa na mali, walikuwa na mifugo, lakini bado walikiri ni wasafiri na wapitaji. Kitakachofanya tukae bila kung'ang'ana na mambo ya dunia hii ni kudumu kujua ni wasafiri na wapitaji. Imani inatii, imani inasafiri. Mchana huu wa leo, wangapi anasema Yesu nisaidie kuitika? Nyosha mkono pale ulipo. Ikiwa unaweza kusimama, simama. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Wewe ndiye unayeweza kutuita tukaitika. Tusaidie kutii, tusaidie kusafiri. Katika mikutano hii, Mungu wetu, tusafiri sio kwa manunguniko. Hatutasafiri kwa huzuni, tunasafiri kwa kushangilia. Kwa kuwa Wakristo ni watu wa imani wanaotii, watu wenye furaha na matumaini. Tusaidie kuwa hivyo hata ujapo mara ya pili. Bariki msikilizaji, tusaidie kuishi hivyo sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina. Bwana atubariki.